Tawi jipya la hapa la tawi la Yanga la hapa Kivukoni kwa ajili ya kuendelea kujiimarisha. Mkuu kucheki baadaye niko kwenye hamasa. Unaona? Wao tuko hapa kwa ajili ya kuwapa kimuhemuhe majirani wajue Yanga iko kila sehemu. Yanga iko baharini, Yanga iko nchi kavu, Yanga iko stendi, Yanga iko bandarini, kila sehemu, kila kona. Hawana pa kutokea, hawana pa kuchomokea. Sisi hao mambo hayo hapa.
Kabla ya dabi, kuelekea dabi, tulikula biriani la Simba Sports Club. Hatimaye ile biriani ile Salama iliyotokea puani, maana walifungwa. Nyinyi kabla ya kwenda Al Ahly jana tulikula pia biriani. Hamuoni kama biriani kama lina mikosi kuelekea katika mechi kubwa kama hizi?
Hii inakuwa ni utabiri mzuri, utabiri wa kuelekea kwa mechi ambayo tunaenda kuicheza. Kwa hiyo inakuwa kwamba sisi tunajiandaa kwamba tunakuwa na hii yote ni hamasa hii. Wewe mbona hii kwa ajili hata yani anayekuja apate taarifa aone. Akiona tunapiga biriani anasema hawa watu wenyewe wako kwenye biriani tu hawana. Baba tumezamilia. Baba tumedhamiria, tumedhamiria na tunataka tuende medali ya CAF.
Tabulele mmemleta kwa ajili ya nini? Hicho watu wengi wanajiuliza, wanajua.
Tabulele amekuja, tumemleta kwanza kama shukrani, au tumemleta kwa ajili ya kuwakera, tumemleta kwa ajili ya hamasa pia, kwa sababu baada ya kutembea na ile Tabulele tukampiga mtu goli 5. Sio kali mzee, unaambiwa kinaenda kuwaka hapo. Baada hapa tunatoka hapa Safari unaelekea Yes.
Mbagala. Na kuelekea katika siku ambayo ya Jumamosi tarehe 2, nasikia leo mnazindua jezi. Jezi, wewe unaona mashabiki wengi watavaa hizi jezi mpya au kutakuwa na mchanganyiko?
Kuelekea kwa mechi ya Jumamosi sidhani kama wengi watavaa, ila kikubwa jezi ya Yanga ni ya Yanga. Kinachotakiwa kwa ambao tayari wameshalipia wapate jezi zao. Jezi mpya zitakuwepo za kutosha uwanjani na imani, maana kuanzia leo kuanzia kesho wanaanza kuchukua pale makao makuu ya Yanga dukani kwetu pale, jezi 50,000 na imani watu wengi watakuwa wameshazipata, ila niwaambie ambaye hata jezi mpya anavaa hata hii anaingia uwanjani kuhakikisha tunamuua Mwarabu.
Mwarabu anakufa.
Mwarabu anakufa chuma mbili.
Tabulele. Ndio chorus yako.
Umia umia sasa.
Kama huyu Kigelegele ambaye jana alikuwa amekesha studio na Konde Boy akiwa anafanya ile chorus. Kigelegele, endelea kufanya mambo yako, endelea kucheza, endelea kuimba. Nilikuwa na Kigelegele naongea na maneno mengi sana aliziki ya kuelekea katika hamasa za Young Africa, ambapo siku ya Jumamosi wanafanya jambo lao zito kabisa, noma kabisa, hatari, jambo ambalo linaenda kutokea pale. Sio poa.
Tabulele! Tabulele! Tabulele!